Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Leo insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutazungumza kuhusu al-ahjaru karima, majiwe ambayo kwamba ni ya thamani. Al-ahjaru karima, majiwe ya thamani. Na kwa nini tutaje majiwe na kwa nini ni majiwe ya thamani? Naam, majiwe haya tuyataja kwa sababu ni majiwe yenye alaka na mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa na mtanga, na mtanga umetoka kwenye ardhi, na kwenye hiyo ardhi kuna na majiwe. Mwanadamu akawa ana alaka baina ya yeye na majiwe, ima kwa kuvaa, ima kwa kubeba, ima kwa kuweka kwenye nyumba. Maadamu mwanadamu asili yake ni mtanga, ahitaji vitu ambavyo kwamba ni vya ardhi vifanye alaka na yeye. Na jambo la kutukuza mawe si jambo geni. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuza manabii kuliko manabii wengine, akamtukuza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko wale manabii watano ulul azm, na akaitukuza ardhi ya Maka kuwa bora kuliko ardhi yoyote iliyoko duniani, na akatukuza mtende kuliko miti mingine yote, na akatukuza Jibril kuliko malaika wengine wote. Mwenyezi Mungu hufanya faddalna ala tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, kwamba manabii amefadhilisha baadhi juu ya baadhi. Hili la kufadhilisha ni lake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye yeye aliyefadhilisha pia mawe kuliko mawe mengine. Akajalia mfano Hajarul Aswad ni jiwe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalipa thamani kuliko mawe yote. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akenda akilibusu Hajarul Aswad. Hata wakati mmoja Sayyidina Umar bin Khattab akaliambia Hajarul Aswad, wewe ni jiwe kama majiwe mengine, nitakushumu kwa vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikushumu. Fa innaka la tadhuru wala tanfa, hakika wewe jiwe hudhuru wala huleti manufaa. Hapa kutuonesha kwamba kuna ubora kuhusu mawe kuliko mawe mengine. Naam, mawe yalotukuzwa leo tutaangalia jiwe moja, nalo ni jiwe la Yaqut. Yaqut ni kizungu twaita ruby. Ruby ndiyo Yaqut katika mawe ambayo kwamba tutaangalia, na inshallah tukifuatilia musalsala kama hunu na video kama hizi tutakuwa tukiangalia mawe baada ya mawe katika mawe ambayo kwamba yametukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu alitambua jiwe la Yaqut, ndio lile alolitaja kwenye Qur'ani aliposema kaannahunna yaqutu wal marjan, kwamba mahurul ain kana kwamba ni yaqut. Umeona, hakuona kizuri cha kupiga mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mahurul ain zaidi ya yaqut, ndio akasema kaannahunna alyaqutu wal marjan, kana kwamba hao wanawake ni kama yaqut na kama marjan. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja aya nyingine, wayatufu alaihim wildanun mukhalladuna, kwamba huko kwenye pepo watakuwa wale watu wameketi huzungukwa na vijana wenye kuwahudumikia, wenye kuishi milele. Idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, ukiwaona utaona kama lulu iliyokuwa imetolewa shazani. Mwenyezi Mungu hapa atuonesha kwamba kuna utukufu, wametukuza lulu kama vile alivyotukuza yakut. Wa idha raaita thamma raaita naiman wa mulkan kabira, kwamba ukiona zitu kama hizi zilioko utaona kwamba ni neema na ni ufalme uliokuwa mtukufu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alimuuliza Bwana, ya Rasulullah, je, kwenye pepo kunao farasi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe itakuwa miongoni watakaoingia peponi na utapanda farasi wa yakut hamra, farasi ambaye kwamba ametengezwa na yakuti nyekundu, mwenye mbawa, atakuwa akiruka na wewe popote unapotaka kwenda. Hii ni thamani kuonesha kwamba yakuti ina thamani, na yakuti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitambua, na yakuti ni pambo atakalolipamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo. Yakuti.
Tuiangalie yenyewe yakuti. Kwanza yakuti ni nini? Yaqut ni jiwe ambalo kwamba ni swalbun shadid yabis, ni jiwe lilokuwa gumu, halafu ni jiwe ambalo kwamba ni kavu, ni jiwe lilokuwa kavu, razin, lenye utulivu. Yani tukisema razin twamaanisha haliathiriki na kemikali nyingine, limetulia, limetamakan. Shafafu, lenye kung'aa, kilipiga tochi utaona ule mwangaza wa kurudia. Shafafu, ukipiga utaona paka upande wa pili, ndio tunaita shafafu. Kizungu tunaita transparent, yani si kama majiwe mengine, lau utapiga tochi ndani yake itapita ule mwanga paka upande wa pili na kutoa ng'aro, ndio shafafu yenye kupita upande wa pili. Swafu ni jiwe ambalo kwamba ni swafi sana, halina mtanganyiko na uchafu, halafu mukhtaliful alwan, lenye rangi tofauti. Hii ndio yakuti. Na rangi zake yakut, kuna yakut ambapo kwamba ni asfar ya mandano, kuna na yakut ahmar nyekundu, kuna na yakut azrak ya rangi ya bluu. Yakuti ziko tofauti, waweza kupata yakuti ambapo kwamba ni mandano na yakuti ambapo kwamba ni nyekundu na yakuti ambapo kwamba ni ya bluu. Na yakuti ambapo kwamba ni ya manjano ndio yakuti ambapo kwamba inaweza kustahimili moto kuliko yakuti yoyote. Ukitia motoni, yakuti ya manjano inaweza kustahimili moto sana. Halafu ya pili ni ahmar. Ahmar, yakuti nyekundu, ndio yakuti ambapo kwamba angalau iko kati na kati, inaweza kustahimili moto, lakini haishindi yakuti ya manjano. Na yakuti ya bluu haiwezi kabisa kustahimili moto. Na asili ya yakuti ni maji, ni maji yalokaa kwenye jiwe la yakuti kwa miaka mingi ndo ikafanyika yakuti. Na yakuti ina sifa kwamba haipatikani kama mawe mengine. Yaqut haipatikani kiurahisi kama mawe mengine. Kwa hiyo thamani yake baada ya almasi kwa thamani ni yakuti, baada ya almasi kwa thamani ni jiwe la yakuti. Na pia jiwe la yakuti lina ugumu kama almasi, manake almasi lau utagonga na jiwe lolote litavundika jiwe, almasi itabakia hapo hapo. Almasi ina nguvu kuliko mawe yoyote, na pia yakuti ina nguvu katika daraja ya pili ukilinganisha na almasi. Na ukitaka kutagua yakuti, yakuti iliyokuwa mzuri ni yakuti ile ambayo kwamba ni nyekundu. Yakuti nyekundu ndo ajwad, ndio yakuti iliyokuwa mzuri zaidi kuliko yakuti zote. Halafu arumani, yakuti ya rangi ya kudhumani, yani yakuti ambayo kwamba ina wekundu halafu ina na kuzimazima rangi yake, rangi ya kudhumani kama unavyoiona kwenye screen, ndo yakuti ambayo kwamba ni ya pili kwa thamani na uzuri. Na yakuti ya tatu katika yakuti zilizokuwa mzuri ni yakut alwirdi ya rangi ya mawardi, yani rangi ya pink, ni katika yakuti zilizokuwa mzuri. Ama yakuti manjano na yakuti ya kala blue ni yakuti, lakini hazina thamani kama vile yakuti ile ambayo kwamba ni nyekundu na ya rumani na yakuti ya rangi ya mawardi. Na tuangalie faida yake, tuangalie faida ya yakuti. Tumesema kwamba mwanadamu ana alaka na mawe, kwamba lau mwanadamu atavaa mawe ama kubeba mawe itamletea natija katika mwili wake. Kwanza tuangalie kwamba anayevaa yakuti huwa na mvuto kwa watu. Anayevaa yakuti ya nyekundu, lau mtu atavaa yakuti nyekundu rubi, watu hupendezwa na yeye, hupenda kukaribiana na yeye, ina tabia ya kuvuta watu. Na si ajabu utasema basi ni shirki. La, kwa sababu gani huvutiwa watu na mtu mwenye kuvaa yakuti? Kwa sababu ya rangi yake. Yakuti rangi yake ni mzuri. Tukua mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoelezea kiswa cha Nabii Allah Musa na wale watu wa ng'ombe Banu Israili, kwamba walimwambia Nabii Allah Musa, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ewe Musa, muombe Mola wako, kamuulize Mola wako atubainishie rangi yake ni rangi gani huyu ng'ombe ambaye kwamba wamtaka wewe.
Qala Nabii Allah Musa akasema, innahu yaqulu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innaha baqaratun safra, hakika ya huyo ng'ombe ambaye kwamba umeambiwa mumtinde ni baqaratun safra, ni ng'ombe wa mandano, faqi'un launuha, rangi yake ilokuwa safi, tasurru nadhirin, watu wakimuona husikia raha. Watu wamesikia raha kwa kuiona rangi ya ng'ombe ya mandano isokuwa na uchafu. Umeona kwamba rangi huleta athari kwa mwanadamu mpaka akiona akawa hufurahika na kuvutiwa. Ndio pale tukisema kwamba ukivaa yakuti nyekundu hukufanya watu wakupende, inamaanisha ile rangi yake mtu akikuona hukupenda. Pia kwa sababu ya thamani yake. Angalia mtu ambaye kwamba ana iPhone na mtu ambaye kwamba ana simu ya kieboebo. Yule mwenye iPhone watu wakimwona humpenda na huvutiwa na yeye kwa ile thamani ya simu yake ilivyokuwa ghali. Kitu kikiwa ghali watu hukupenda na huvutiwa na wewe, lakini ukiwa na kieboebo hata ukienda kuposa waweza kuizwa. Kwa sababu gani? Simu yako haina thamani. Ama mtu ambaye kwamba ana Mercedes Benz, mtu akiwa na Mercedes Benz akiwa ametokeza tu watu huvutiwa na yeye kwa ile thamani yake. Kwa hiyo tunaposema kwamba yakut hufanya kazi ya kuvuta na kukupendekeza kwa watu, na maanisha kwa lile umbile lake na ile rangi yake. Na faida ya pili ya yakut, inapovaliwa pete yake hukufanya wewe uwe na amani ya kuhifadhi kutokamana na taun, wa in amma ahlu lilbal, hata kama ile taun itaenea mwili mzima. Lau kutatokea taun na mtu akawa amevaa yakut, Mwenyezi Mungu humuhifadhi na ile pete alovaa yeye kwa kutopata maradhi ya taun, kama mfano maradhi haya ya corona na maradhi ya kuangamia kwa watu wengi. Kwa sababu gani? Yakut huenda kuwa ina athari ya kumwombea Mungu mtu ambaye kwamba ameivaa, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Kama tunavyojua kwamba kila kitu kilichokuwa kwenye ardhi kina dua yake na tasbihi yake inamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huenda yakut kama vile wanazuoni wameipitia wakaona kwamba humuhifadhi mtu kutokamana na maradhi ya taun, labda kwa dua yake na hali yake, ama kwamba hutia nguvu mwilini na imna, kwa sababu lile ni jiwe na jiwe tumesema lina alaka na mwanadamu. Lau utavaa huenda ikawa ile damu yako ikapata nguvu, ikawa activated, ikawa na imna, kwa sababu yakuti ni aluminium, ina aluminium oxide. Yakuti ni aluminium oxide. Ile aluminium labda ikiingia kwenye damu hutia nguvu zile white blood cells zikawa na nguvu kuweza kupigana na maradhi. Halafu yakuti nyekundu mtu akivaa, ima akivaa kama pete, ama akifanya kidani cha mkufu, ama akivaa kama kidani cha kipuli, faida yake nyingine huwa na sahlu alayhi umurul maash, huwa ni wepesi kwa ule mtu mwenye kuivaa, maisha yake huwa ni mepesi, yani kupata kazi zilizokuwa nyepesi, kibarua chake hakiwi kigumu. Wewe chunguza, huwezi ukamwona mtu amevaa yakuti na kufanya kazi za nguvu na kazi za taabu. Na yakuti yenyewe inamfanyia mtu awe na sahali katika maisha. Labda kwa mfano ukaenda kuomba kazi yoyote mzuri na umevaa yakuti, kama tulivyosema kwamba yavutia watu, labda tajiri akikuona akakupenda, akakupandisha cheo, akakupa kazi. Ndio maana ya kuwa yakuti nyekundu hutia faida ya kusahilisha mtu katika maisha yake. Na pia yakuti ina mvuto wa mahaba, yualifu baina labis wa baina nasi bil mahabba. Yakuti humfanya yule aliyevaa na watu wengine ikawa ina smaku ya kuvuta wakapendana. Yakuti haswa nyekundu, ukivaa watu kukupenda sana. Kama mtu ana hali ya kuwa watu humtukia, watu hawamsikii, akisema watu humjibu kwa vibaya, watu wakimwona humkunjia uso, basi avae yakuti nyekundu. Lau atavaa yakuti nyekundu kwenye pete yake, ataona hali imebadilika ya watu. Watu watampenda, watu watamtukuza, watu watamkaribisha, watu watakuwa wataka kukaa karibu na yeye. Na pia yakwil qalbi, yakut hutia nguvu moyo kwa yule ambaye kwamba amevaa. Mtu akivaa yakut huwa moyo wake una nguvu. Wayutihi shajaa, na humpatia aliyevaa ushujaa.
Anayevaa yakut huwa na ushujaa, huwa haogopi tena. Kama mtu moyo wake ni wa hofu hofu, akikalia mtihani yogopa, kuna watu wana phobias, akienda kwenye interview yogopa, basi avae yakuti nyekundu, itampatia ushujaa wa kuweza kupambana na hali zile za hofu. Pia yakuti nyekundu yamnaul gharq, humhifadhi mtu aliyevaa kutokamana na gharq. Mwenye kuvaa yakuti nyekundu hazami. Ndio maana baadhi ya maboti ya wafalme na watukufu wakisafiri hubeba yakuti katika zile boti zao, kwa sababu yakuti huhifadhi mtu kutokamana na kuzama. Na pia unapotukua yakuti ukaiweka tahta lisani, chini ya ulimi, ukatukua jiwe la yakuti ukaweka kwenye ulimi chini, yamnaul atsh, huzuilia kiu. Mtu kama ana kiu haimaliziki na hana maji. Waarabu walikuwa wakisafiri kwenye jangwa na maji yamemalizika, hutukua yakuti wakaweka chini ya ulimi, kwa sababu yakuti ina nguvu za kuvutana na jua kutoa ubaridi. Yakuti ina ubaridi wake wa hali yake tofauti. Wewe chukua yakuti tu utie kwenye mdomo, utaona ina ubaridi. Ule ubaridi ukipita kwenye mishipa hupunguza kiu yakuti. Kwa hiyo unapoitukua na kuweka chini ya ulimi huzuilia mtu kuwa na kiu. Na pia mtu anapovaa yakuti humsaidia maradhi ya kutawanyika damu. Kama mtu damu yake kutoka nyingi, ima ya pua ama ya hedhi, ama akikatika kidogo damu yake hutawanyika nyingi, avae yakuti, kwa sababu yakuti inapeana nguvu katika kile kifaa kinachozuilia damu katika damu, ambapo kwamba tunaita blood platelets. Zile platelets huenda na hormone na hisia fulani. Unapovaa yakuti, ile yakuti huactivate zile hormones za blood platelets. Unapotoka na damu inakwenda haraka haraka na kufunga ile sehemu ya jeraha. Na pia huzuilia damu kufungana. Yakuti huzuilia damu, wale wenye maradhi ya blood clotting wanapovaa yakuti huzuilia damu isiweze kufungana. Kwa hiyo yakuti husaidia damu isitawanyike na pia husaidia damu isifungane katika mwili. Na yakuti ni jiwe ambalo kwamba alikuwa akilipenda sana Saidina Ali radhiallahu anhu, na ni jiwe ambalo kwamba baadhi ulama wasema kwamba kana rasul yatakhatam bil yakut, kwamba mtume alikuwa akivaa yakuti. Na yakuti pia inapeana nguvu katika ibada. Mwenye kuvaa yakuti huwa na hamu katika ibada, huwa na himma na nguvu katika ibada. Si kuwa kila anayevaa yakuti amevaa kwa sababu ana maruhani. Hizi ni fikra tu, na hii ni kutuonesha kwamba hata hao majini wajua thamani ya jiwe hili lekundu la yakuti. Ndio utaona mtu akipanda akahitaji pete ya kito chekundu. Kwa nini ruhani anahitaji pete ya kito chekundu? Sisemi kwamba tuwapatie wakitaka, la, ni kwa sababu yeye ruhani ajua thamani ya yakuti kuliko sisi wanadamu, ndio maana akahitaji yakuti. Kwa hiyo usione kwamba kila anavaa yakuti amevaa kwa sababu ya maruhani, la, yakuti ni pambo la peponi, yakuti ni pambo la uhai, yakuti lina faida. Ndio maana watu huvaa yakuti bila sababu za kiruhani. Na mtu akikuuliza kwa nini umevaa yakuti, mwambie nimevaa kwa sababu ni jiwe lilokuwa la thamani. Na yakuti ni ghali katika zile majiwe ambayo kwamba ni ya ghali, lakini lau utapata nafasi ya kununua jiwe la yakuti na ukivaa kwa mwanamke akavaa akatanganya pamoja na dhahabu, yani akavaa pete ya dhahabu ilikuwa kito cha yakuti, na tutaelezea inshallah faida za dhahabu katika kipindi kingine. Na pia ama mwanamume akavaa yakuti na fedha, yani pete ya yakuti na kito cha fedha, itampa faida sana kama ana uwezo wa kuweza kununua jiwe kama hili na pete kama hii. Mwenyezi Mungu atujalie ikiwe ni kikao cha heri. Mwenyezi Mungu atujalie ikiwe ni kikao ambapo kwamba kitatufaidisha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla wattabi'una ahsana. Vipindi vyetu vitakuwa vikifuatana katika chaneli yetu hii ya YouTube. Zidi kufuatilia, subscribe, sambaza kwa watu ili sote tupate faida ya hazina kama hizi, tusiziache ziende bure. Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi na sisi tunatakikana tuzipatilize kama kushukuru neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuletea sisi hapa duniani, kutuonesha kwamba hii haya mawe ni mawe ya faida. Hata kwamba kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna rukn wal hajar, kwamba baina ya rukn na jiwe, wal maqam na maqamu ya Ibrahim, yakutatani ni yakuti mbili, min yakuti janna, Miongoni mwa yakuti za peponi, yani pale Maka baina ya makam na hajar na rukn, hizo ni yakuti mbili katika yakuti za peponi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua uzuri na thamani ya yakuti. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alhamdulillahi rabbil alamin.